Katika msitu mkubwa uliojaa miti minene na wanyama wa kila aina, aliishi Ndovu, mnyama mkubwa na mwenye nguvu. Ndovu alijulikana kwa ukubwa wake na nguvu zake, na wanyama wengine wote walimheshimu kwa sababu ya uwezo wake wa kubeba mizigo mizito na kuongoza wakati wa shida. Lakini katika kona moja ya msitu aliishi Nyoka, mnyama mwerevu na mjanja. Nyoka alitazama jinsi Ndovu alivyotumia nguvu zake kutatua matatizo yote na akajiuliza kama kweli nguvu pekee ndiyo suluhisho la kila kitu. Siku moja, Nyoka aliamua kuchallenge Ndovu kwa shindano la hekima. "Ndovu," Nyoka alimwambia, "wewe ni mkubwa na mwenye nguvu, lakini je, unaweza kushindana na mimi katika shindano la akili na hekima?" Ndovu, akiwa na uhakika wa ushindi wake, alikubali changamoto hiyo bila kusita. "Nyoka, niko tayari kukubaliana na changamoto yako. Hebu tuone ni nani mwenye akili zaidi kati yetu." Shindano lilikuwa ni kufikia tunda lililoning'inia juu kabisa kwenye mti mrefu. Ndovu aliamini kwamba angeweza kutumia urefu wake na nguvu zake kufikia tunda hilo kwa urahisi. Hata hivyo, Nyoka alikuwa na mpango mwingine. Alipopata nafasi, alipanda polepole na kimya kimya juu ya mti, akizunguka kwa ustadi kati ya matawi hadi akafikia tunda bila Ndovu kuona. Ndovu, kwa upande wake, alijaribu kutumia shingo yake mrefu na nguvu zake kujaribu kufikia tunda, lakini matawi yalikuwa yameinama sana chini ya uzito wake na hakuweza kufikia tunda. Wakati Ndovu alipokuwa akihangaika, Nyoka alitumia ujanja wake kudondosha tunda kutoka juu ya mti. Tunda lilipoanguka chini, Nyoka aliliruka na kulidaka kwa mdomo wake. Wanyama wengine msituni walishangaa na kushangilia ujanja wa Nyoka. Ndovu alibaki ameduaa, akitambua kwamba alikuwa ameshindwa si kwa nguvu, bali kwa akili na ujanja. "Ndovu," Nyoka alisema, akiwa ameshikilia tunda mdomoni, "ushindi huu unaonyesha kwamba si nguvu pekee zinazoweza kutatua matatizo. Akili na hekima ni muhimu pia." Ndovu, akiwa mnyenyekevu, alikubali kushindwa na kumpongeza Nyoka kwa hekima yake. "Nyoka, umenifundisha somo muhimu leo. Nitajitahidi kutumia si nguvu zangu tu, bali pia akili na hekima katika kutatua matatizo." Kuanzia siku hiyo, Ndovu na Nyoka waliendelea kuwa marafiki, wakishirikiana katika shughuli za msitu, huku wakifundishana umuhimu wa akili na nguvu katika maisha.